Popote pale ulipo mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika hichi kitengo cha Mfahamu Mhuduma wako wa nyimbo za Injili kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo msikilizaji na mtazamaji, niko na mhuduma wa nyimbo za Injili na ambaye tutakuwa tunamfahamu siku ya leo kwa jina Rosa Loko, na ambaye siku ya leo tutakuwa tunamfahamu, tutaelewa safari yake ya muziki na zaidi tutamfahamu, maana ni mfahamu mhuduma wako wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo karibu sana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki zaidi. Pia tafuta Rosa Loko kwenye YouTube, tafuta pale subscribe kwenye YouTube channel ya kwake, na ili unapomfahamu pia anapotoa nyimbo mpya unaweza na kupata notification na itakuwa ya baraka pia. Kwa baraka kwake, subscribe kwenye YouTube channel ya kwake, wacha like pale na itakuwa ya baraka. Sawia kwenye YouTube channel unapofuatilia, subscribe, wacha like yako pale na itakuwa ya baraka. Rosa, habari ya utokako?
Yes. Nitokako kwema, tunashukuru Mungu, hakuna neno.
Amen. Hebu tuanzie tu pale, Rosa Loko ni nani?
Kwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Vile ambavyo mumeambiwa, jina langu ni Rosa Loko, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Rosa Loko ni mama ambaye amejaliwa watoto wawili, ana mume kutoka pale Machakos, kijiji ambacho kinafahamika kama Manza. Yes.
Na Rosa Loko aliokoka lini?
Rosa Loko alizaliwa katika familia ambayo ilimjua Kristo sana. Lakini hata kwa hayo yote pia kwenda Sunday school, kwenda kanisani, lakini mnamo mwaka wa 1996 hapo ndio niliweza kujifahamu zaidi na nikampokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Nini haswa kilisababisha ukawa na ule uelewa na ukajifahamu zaidi na ukampokea Kristo?
Niseme nini Benson? Unajua sasa watu wengi wakizaliwa kama tuseme familia ambayo inamjua Kristo, watu wengi hupotelea pale, watoto wengi hupotelea pale kwa sababu unaona, kwa sababu naenda Sunday school, naenda kanisani, najua neno la Mungu, unajua, unaona ya kwamba ama nimebatizwa, unaona ya kwamba nimeokoka. Lakini nikiwa pale kanisani na pia katika shule, kwa sababu kuna hizi CU clubs za CU. Ukiwa pale tulikuwa tunaletewa wahuduma kutoka pale Scott, juu nilisomea shule iliyoko mjini Machakos. Tulikuwa tunapata pastors from Scott, so walikuwa wanatuhimiza sana na kutuelekeza katika njia ya wokovu. Hapo ndipo niliweza kujifahamu na kuelewa wokovu ni nini, na nikaonelea ni vyema kabisa kukata shauri, kumjua huyu Kristo, kumtumikia na kumuishia katika maisha yangu yote.
Wow, baada ya hapo maisha yamekuwaje Rosa?
Maisha ya wokovu si rahisi, kwa sababu kutokea hapo unaona sasa hapo nimekuambia 96, so I was in class 7. Kumaliza class 8 nikajoin high school. Sasa hapo maisha yakuwa ya rahisi sana kwa mteule wa Mungu, kwa sababu hata nilibandikwa majina. Unasikia, mwacheni huyo ashameza Biblia, mwacheni huyo amefanya hivi na hivi. Lakini hiyo haikufanya nife roho. But niliendelea kabisa na nikaamua nitashikilia hili neno, niitwe mpumbavu, niitwe majina yote yale, lakini nitaendelea kusimamia imani na nitaendelea kusimamia wokovu.
Sasa umeingia high school na bado umeokoka, umesimamia Yesu.
Yes. Yes. Naam.
Pale high school maisha yakawaje? Maana pale sasa ndio unapata hakuna mzazi wa kukuchunga, uko pale shuleni.
Yes. Pale shuleni Mungu alinipa neema na kibali chake, na pia nikawa na ule msimamo, sitapeperushwa na mambo ya dunia. Nikawa na msimamo thabiti, Ya kwamba nitaendelea kusimamia wokovu hata mambo yao yaje. Na pia nikawa nimepata kibali kwa sababu watu waliniheshimu kwa mwenendo wangu. Nikapata kuheshimika pale na nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu hata walimu wenyewe, hata mwalimu mkuu akaanza kuniita mchungaji.
Pastor.
Akaanza kuniita pastor. Hata nakumbuka after form 4 nikiwa kazini, nilikutana na yeye siku moja akaniuliza, ulimaliza kusoma Scott? Lakini nikamwambia mwalimu, mimi sikuwa nasoma upasta. Mimi bado niko pale, lakini nashukuru Mungu naendelea kusimamia imani.
Wow.
Yes.
Na huduma ya muziki ikatokea wapi, Rosa?
Benson, huduma ya muziki sijui niseme nilizaliwa nayo ama niseme aje, kwa sababu kuimba nilianza kuimba nikiwa mdogo, mtoto mdogo pale Sunday school, nikawa ni mimi kiongozi, nikaendelea kukua hata shuleni ni mimi nilikuwa naongoza, na nilipenda sana kuimba. Nilipenda sana kuimba hata nikiwa nyumbani peke yangu, nikibaki kuna kijiwe fulani kilikuwa mahali, so nilikuwa naenda napanda hapo juu naimba, napaza sauti kabisa kabisa, kwa sababu nilifurahia uimbaji. So niliendelea kuimba nikiwa high school. Hapo ndipo nilianza kupata nyimbo. Tuseme nimetumwa kichakani kuokota okota kuni, na nasikia mbona naimba wimbo na hiyo wimbo sijawahi sikia, lakini ni wimbo inakuja, nasikia tu ina flow, naimba naimba naimba, but inakuja inapotea kwa sababu sina kitu ya kurekodi na sioni kama ni kitu iko ndani yangu. So niliendelea, ikafika mahali nikiwa form 3. Huo wakati ni ule kulikuwa na zile mikanda, radio cassette, those nini. So nyumbani kulikuwa na moja. So ikakuwa nachukua mtungi, naenda nacheza, naanza kuimba, naimba nikirekodi juu kulikuwa na mahali ya kurekodi. Sasa ni wakati nimeachwa nyumbani peke yangu.
Sasa ulikuwa unaharibu tape zingine.
Naharibu ndio niweze naharibu ndio niweze kujirekodi, nianze kusikiza ni nini hiyo nilikuwa naimba.
Kujirekodi.
Nikaendelea hivyo, na kuna wimbo mmoja niliupata ambao sijawahi usahau hata wa leo. Ingawaje nilirekodi lakini sijawahi weka kwa YouTube. Inasema natamani kwenda mbinguni, natamani kuingia Jerusalemu. So nikawa mbona hii wimbo sijawahi sikia mahali na venye inanikujia. So niliendelea nikamaliza form 4, lakini mwaka ambao nilimaliza form 4, nilimaliza form 4 2001, nikiwa pale na hizo nyimbo zangu zenye nilikuwa nimeandika, zingine kwa vitabu, zingine nimerekodi kwa huo mkanda. Tulipata mkasa wa moto ambao uliharibu kila kitu kwa nyumba. So ikakuwa sasa nimepata mshtuko ambao ulifanya maisha yangu yarudi nyuma sana, kwa sababu zile mikanda zimepotea, vitabu zimepotea, na ikakuwa ni kama hiyo kitu iliathiri hata akili yangu. Ikakuwa ni kama nimekaa nimechanganyikiwa kidogo kwa kupata ule mshtuko, kwa sababu mtu alijiokoa venye alikuwa, venye ulikuwa umelala juu ilikuwa usiku wa manane. Na nashukuru Mungu kwa sababu alinitumia. Ni Mungu alinitumia. Hakika nilinenewa na Mungu wakati wa huo moto. Juu nilijaribu kuomba, nikaambiwa una muda wa kuomba. Nikasema sasa wacha nifungue dirisha nisome curtain, nisome na mwangaza kutoka nje. Kushika kuinua mkono, nilisikia nimegongwa mkono. Nikaambiwa una muda wa kusoma Biblia. So hapo niliamshwa, nikapelekwa sasa kwa room ambayo moto ulikuwa umeanza. Kuangalia mbona naona moto? So nikaita wale wengine. Tulikuwa na uncle yetu, kwa sababu mimi mamangu aliaga kitambo na my grandparents pia waliaga kitambo, so nililelewa na mjomba. So nikamwamsha na bibi yake na wakatoka nje kwa mshtuko kuangalia kweli ni moto tunaona ama ni nini. Kidogo nikagutuka watoto wamelala. So nikakimbia ndani nikawavuruta na nje. Kufika tu nje ya mlango, nyumba yote ikawaka moto. Though nashukuru Mungu hakuna kitu, hakuna mtu aliumia. Nashukuru Mungu kwa hiyo. So hiyo kitu ilini affect tena sana. So ikawa sasa ni kama maneno ya uimbaji imeanza kupotea. But pale kanisani najishirikisha na kwaya, praise and worship, nilikuwa nimejituma sana. So nikaendelea na mimi maneno ya kuandika nyimbo ikaishia hapo.
Na nikakaa.
Ukasahau.
Nikasahau sasa, akili sasa ikafutika kabisa. Kabisa kabisa. Nikabaki pale tu ni kupresent kanisani, kuimba kwaya, kuimba praise and worship, ikabaki hivyo. Yes.
Na ulikuja kurejelea tena wapi hii huduma?
Sasa hii huduma, tukiwa mwaka wa 2019, kuna kikundi tulianzisha. Kuna wamama pale kanisani ambao tunahudumu na kuna mama mmoja tunahudumu na yeye anaitwa Mary. Alikuja akani approach akaniambia tuko na group tunataka kuanzisha ya uimbaji. Nikamwambia, juu alikuwa anajua napenda sana kuimba. Nikamwambia hiyo aki, asante sana, nitakuwa pale. So tukawa pale ilikuwa inaitwa Melodious. Tulikuwa tunaita Melodious Singers. Tulitoa mkanda, ingawaje hatukuweka picha, but tulitoa mkanda mmoja, wa pili tukaanza kudidimia. Lakini sasa tukiwa hapo, mwenye alikuwa anatufunza, tulikuwa na mwalimu mwenye alikuwa anatufunza na ndiye alikuwa producer wetu. Akaja aka notice kile kipaji ndani yangu. Akaniuliza, Rosa, ushawaimba ama huwa? Nikamwambia mimi niliandika, najua niko na kitu ndani yangu, but jinsi ya kukitoa sijawahi pata mtu akunishika mkono. Juu wacha nikwambie Benson, pia wakati unalelewa kuna mambo zingine hapo awali, sahii at least wazazi wanatambua vipaji ambazo watoto wao wako nazo, but hapo awali watu wengi hawakuwa wanatambua.
Ilikuwa kwanza soma.
Yes, soma, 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 soma.
Masomo, masomo.
So hata ukiwa na kitu ndani yako ilikuwa ni vigumu sana mzazi, haswa wale tumelelewa kule mashinani, ilikuwa ni vigumu sana mzazi kugundua kitu ambacho uko nacho. So mimi nilienda pale nika join hiyo group, nikamwambia, anaitwa Elijah. Nikamwambia Elijah, ni kweli mimi najitambua, kuna wakati niliandika nyimbo, lakini sasa hiyo iliisha na ninasikianga ilitoka ndani yangu, lakini napenda sana kuimba. But huyo Mary nilikuwa namwambia mimi najua kuna siku moja nitatoa mkanda wangu, hata kama itakuwa aje, lakini najua nitautoa. So Elijah akaniuliza na kuna nyimbo ambazo, nikamwambia sikumbuki, lakini kuna mbili sijawahi sahau. Nyimbo mbili ambazo niliandika. Nimeona wema wa Mungu, hiyo ilinikujia nikiwa form 4. Kuna mapito niliyapitia, hayakuwa rahisi. Unajua pia kuachwa na mzazi si jambo rahisi. Aha. So kuna mapito nilipita pale, so ndio huo wimbo ukanikujia wa Nimeona wema wa Mungu. So nikamwambia niko na hizo nyimbo, akaniuliza umerekodi? Nikamwambia kidogo kidogo, zile zingine nimerekodi nusu nusu, unapata nika chorus kamekuja haujaweza kumalizia, ni stanza moja imekuja hujamalizia. Akaniambia enda unitumie. So nikaenda nikamtumia, akaniambia, akaniuliza naweza kukusaidia? Nikamwambia naam, ningependa sana ukinisaidia, hata mimi nitafurahia. So pale tukashikana na huyo producer, nikampea hizo nyimbo zangu za kwanza, tukaona mahali tungerekebisha, but akaniambia hizo za kwanza hatutarekebisha, tutazitoa hivyo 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 venye zilikuwa, ndio sasa itakuwa kumbukumbu.
Venye ziko.
Nikamwambia naam. So hizo zingine nikampa, tukaanza kuona venye amenisaidia sana, kwa sababu utunzi wa nyimbo si rahisi, haswa ukitaka kitu ambacho kitafikia watu kwa hali ya juu sana, na itapokelewa na itafikia mtu ambaye amevunjika moyo apate kusikia amerithika na ametiwa moyo. So nikampea, naandika na rekodi, namtumia, ananiambia hapa ningeomba turekebishe hivi hivi hivi, then tunaenda studio. Hivyo ndivyo ilikuwa. Yes.
Wow. Na pale kuna huo wimbo umezungumzia, Nimeona Wema Wako.
Yes.
Unaweza kuwa huru kushiriki nasi mapito yapi ulikuwa unayapitia?
Mambo mengine si rahisi kuyasema haswa yanapoenda hewani, yanapopeperushwa hewani, lakini unajua Benson, unapopoteza wazazi, mimi mzazi wangu nilikuwa nalelewa na mzazi mmoja na aliniacha nikiwa darasa la 8, na hapo nikabaki na nyanya na babu. So wale pia wakanilelea nikiwa form 1, babu naye akaaga. Mambo hayakuwa rahisi, na Nikiwa form 2, si unaona hiyo ni miaka ambayo miaka 3 imefuatana, nyanya naye akaaga.
Inafuatana.
So maisha pale yalibadilika, hayakuwa rahisi tena. Tulikuwa tunalelewa na mjomba na bibi yake, na wacha nisiendelee zaidi, lakini maisha hayakuwa rahisi sana, hayakuwa rahisi sana.
Rais.
But nashukuru Mungu kwa yote na ninawapenda.
Wow.
Walinilinda, walinishikilia hadi nikamaliza form 4, kidato cha 4, na sasa hapo Mungu akanineemesha, nikapata ufunuo tu wa kujiendeleza kimaisha.
Wow. Na huo wimbo Nimeona Wema Wako uliurekodi?
Yes. Nimeurekodi lakini sijaurusha katika mtandao.
Mbona
Kuna mambo mawili matatu nilikuwa nafikiria kuyabadilisha pale. Lakini upo nimeurekodi. Na nimeona wema wako Mungu, nimeona wema wako Mungu, nimeona wema wako Mungu. Yani ni wimbo ambao uliniguza sana, kwa sababu nilitamani sana Mungu aniinue, na niliona Mungu amenishikilia, na nikatamani sana, na ilikuwa ni ndoto yangu kuona Mungu amenitoa pale chini, kuniinua, kunipa kukaa meza moja na wafalme. So huo ni wimbo ambao nilikuwa naimba ikiwa ni tarajio, ni kama wimbo ambao ni jambo ambalo limetokea, lakini nilikuwa najitabiria ya kwamba najua siku moja, ipo siku nitakula na wafalme.
unajitabiria? Kufikia sasa Rosa, uko na nyimbo ngapi na ambazo umerekodi?
Yes. Nyimbo ni nyingi sana Benson. Zingine nimerekodi na sijaweza kutoa video, na zingine nimetoa video. So zenye nimetoa video, I think zimefika around 20. Yes.
Wow. Na tangia uanze recording ni miaka ngapi sasa katika huduma?
Yes. Kutoka 2011 kufikia saa hii ni miaka 10 na 2011,
2011 ni 15.
yeah, not 2011, I mean 2021. I'm sorry, 2021.
Oh, 2021. Oh, ni miaka 5.
Yes.
Ni miaka 5.
Ni 2021, not 2011.
Wow. Wow.
Yes.
Na kuna wimbo ningependa kuucheza pale, Umwaminifu.
Yes.
Hebu uzungumzie
Now, Umwaminifu ni wimbo ambao unaongea juu ya ukuu wa Mungu, uaminifu wa Mungu, kwa sababu umbali ambao nimefika ni kwa neema ya Mungu. Umbali ambao nimefika ni kwa uwezo wa Mungu. Wimbo uaminifu, umwaminifu, yani ni kwa Mungu niye amenibeba, kwa mabawa yake amenifunika. Amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Ingawa mambo mapito yamekuwa mengi, lakini Mungu amebaki kuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Ndio nikaimba wimbo wa Umwaminifu Bwana.
Umwaminifu.
Umwaminifu.
Wow, msiki Rosa, karibu tena.
Naam. Asante sana.
Ushuhuda wako ni upi?
Ushuhuda, vile wimbo umesema, umwaminifu kwangu, maisha yangu ni ushuhuda. Kusema kweli Benson, maisha yangu ni ushuhuda. Kwa sababu umbali ambao Mungu amenitoa sitoweza kuelezea zaidi. Singeweza kuelewa kama nisingemfahamu zaidi. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa sababu vile ambavyo nimekuambia, mimi nililelewa na mzazi mmoja, na kwa yale mapenzi ya Mungu, mzazi aliniacha nikiwa darasa la 8. Na maisha hayakuwa rahisi. Kwa sababu unajua ukipoteza mzazi, hata kama uko na wale wengine wanakuzunguka, kuna kuanga na hilo pengo ambalo unahisi mama angekuwa pale. Unaona? Na tukiendelea, babu ambaye alikuwa ananilipia karo wakati nilijiunga tu na kidato cha kwanza, pia naye akaaga. So maisha, nikaanza kuona maisha yameanza kubadilika, na nikawa na maswali mengi katika akili yangu. Kweli nitaweza kuendelea na masomo ya high school, shule ya upili?
Upili, shule ya upili.
Hilo likawa ni wazo ambalo lilikuwa linanitatiza tena sana. Lakini nilikuwa na nyanya pale, so bado najikaza na au unajua wazee, na bado alikuwa anaugua kisukari. So nilikuwa naona bado maisha ni ya kung'ang'ana ng'ang'ana. So naye pia Nikiwa kidato cha pili, nyanya naye akaaga. So hapo nikaona giza mbele yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa mjomba wangu, ni marehemu kwa sai. Aliweza kunishikilia na nilikuwa na ndugu zangu, sikuwa peke yangu. Ni kwetu tumezaliwa tukiwa wasichana wanne. Na nashukuru Mungu kwa sababu mjomba wetu alitushikilia. Nikiwa wa pili katika familia ya mama yangu, alitushikilia na ni mimi nilikuwa katika shule ya upili. So kwa huo wakati akanishikilia, nikaweza kung'ang'ana tu, ingawa maisha hayakuwa ya rahisi, kwa sababu pia yeye hakuwa na kazi ya kufanya ya kuwa na mapato ya kila siku. So maisha pale tuliweza kung'ang'ana, kusema kweli tuling'ang'ana. Saa zingine unatumwa nyumbani kwa ajili ya karo, unaenda unakaa wiki moja, ya pili, ya tatu, unasema we imezidi, unajipeleka shule, unaenda unaongea na mwalimu mkuu, nikubalie tu niweze kurudi darasani, mambo yakiwa sawa karo nitaleta. So tuling'ang'ana hivyo hivyo, mjomba aking'ang'ana ile kidogo anapata, ananipea, analipa karo. Tukang'ang'ana hadi nikamaliza kidato cha 4, ingawaje nilimaliza nikiwa na bili kubwa. Na dada yangu akawa yeye wakati alimaliza darasa la 8 alijiunga tu na college na akawa amechukuliwa mahali anafanya kibarua hivi hivi. So kwa ile harakati akaanza kunisaidia pia kidogo kidogo, ananipea na anunua yenye sina, napeleka shule pale, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu nikamaliza ile karo na nikaweza kupata cheti changu cha kidato cha 4.
Wow.
Hapo nilimaliza nikakaa nyumbani. Maisha hayakuwa rahisi. Maisha hayakuwa rahisi, yalikuwa magumu. But nashukuru Mungu kwa yote. Mungu akanijalia 2003 nikapata kibarua Nairobi Industrial Area pale kwa Muhindi, na nikajituma. Ikakuwa ni kujituma sasa. Nilikuwa mdogo sana, hata Muhindi anauliza, kweli wewe umemaliza kidato cha 4, uko na kitambulisho? Lakini wakati niliwasilisha kitambulisho changu, wakanikubalia, nikaendelea kujituma pale. Na nikiwa hapo tu Mungu akanijalia nikapata mume. Nikiwa hapo tu. Na mwaka wa 2007 ndio nikapata kuoleka. Na nashukuru Mungu niko na familia, mume ambaye ananichunga, ananipenda, ananilinda, tunashirikiana katika hii huduma. Namuombeanga neema sana kwa sababu huwa ananishikilia sana juu angeniruhusu singeweza kuendelea.
Ni kweli.
Na unajua kuanza kurekodi nilianza nikiwa pale kwake. Na ni kwa vile aliona kipaji kilicho ndani yangu nikiwa pale kanisani, nikiimba, nikiwa msichana before niende kwake. So ikawa hawezi kukizuia kwa sababu kilikuwa ndani yangu. Na akanipa muda, pia Mungu alinibariki na mother in law mzuri sana sana sana.
Wow.
Amenishika kama mtoto hadi nikasikia yes, nimefika nyumbani. So huwa nashukuru sana. Pia wachungaji wakanishika na watu kwa ujumla wakanishikilia. So nikasonga mbele hadi wakati ambapo nilifika nikaweza kufanikiwa. Unajua after kuolewa, nirudi nyuma kidogo. After kuolewa niliona maisha ya Nairobi sitaweza, kwa sababu pia mume wangu anafanya Nairobi, pale nyumbani mama ako peke yake. Na nikarudi pale nyumbani, nikaacha kazi, nikarudi ndio niweze kukaa na mama.
Ukaacha kazi.
Na pia maisha hayakuwa rahisi kwa sababu huyu bwanangu ndiye tegemeo katika kila jambo, kila kitu. Na kuna msichana pale alikuwa shule ya upili, pia msichana wao yule mdogo. So ikawa tu tunang'ang'ana. Nikikwambia tulikuwa tunatafuta 10 bob, tunagawana na mama tukienda kanisani kutoa sadaka. Kila mtu anachukua shilingi 5, mwingine shilingi 5, tunaenda kutoa sadaka. Lakini nikiwa pale naambia mama, tushikilie imani kwa sababu ipo siku huu utakuwa ni ushuhuda. Huu utakuwa ni ushuhuda. Haya ni mapito tu na ni kwa muda. So tuliendelea pale, Mungu akaja akanibariki na kazi. Ilikuwa ya children's home. Haikuwa rahisi. Niling'ang'ana pale, nalea watoto wenye hata ujui unashika huyu ako na ugonjwa ama ako na nini, lakini Mungu kwa hayo yote akanilinda, sikupatwa na madhara yoyote yale, na akanipa neema ya kukaa na wale watoto. Nikafanya children's home, nikasikia pana, mwili umeanza kudhoofika.
kwa sababu kazi ilikuwa nyingi pale.
Mingi.
So nikarudi nyumbani, nikakaa kidogo, nikapata kazi ya M-Pesa, nikakuwa agent mahali fulani, nikafanya fanya, nikatoka, nikakaa kwa nyumba sasa. Nikasema sasa Mungu nagojea kutoka kwako. Na kuna verse moja ya Biblia ambayo hunitia nguvu sana, ambayo inasema, Kiswahili itanichanga kidogo, lakini inasema, "For I know the plans I have for you, declares the Lord.
Eka tu kwa kizungu tu
Plans to prosper and not to harm you, plans to give you hope and a good future." So huo mstari ndio umekuwa ukinibeba tangu utotoni, tangu nilipomjua Kristo, huo mstari ndio umekuwa ukinibeba tena sana, na ninasikianga ukiwa wa maana katika maisha yangu. So mimi pale niliendelea kushikilia imani. 2012 Mungu akanibariki na kibarua fulani, na ninashukuru kwa sababu hapo nimeshikilia hadi mpaka wa leo.
mpaka wa leo. Wow.
Mungu amenipa neema ya kuwa pale na akaniinua.
Hebu zungumzia mtu kwa dakika moja tu, mtu ambaye anaona maisha yamefika mwisho, mtu ambaye anaona kwamba nimetafuta kazi sijapata, mtu ambaye anaona wazazi ndio walikuwa tegemeo hawapo tena, mtu amekuwa akijiuliza maswali anasema kama mamangu kama babangu angekuwa singekuwa napitia.
Naam.
Kwa dakika moja tu, Rosa,
Ningependa kuambia msikilizaji kama huyo, kumtia nguvu na kumpa moyo, kumwambia ya kwamba kuachwa na wazazi sio mwisho wa maisha. Kupitia yani mambo mazito sio mwisho wa maisha. Kuna maisha ya alafu, na Mungu anajua maisha yetu vizuri sana. Mpango wa maisha yetu umo kiganjani mwa Mungu, anaelewa vizuri sana. So nakwambia usife moyo, jua ya kwamba Mungu yupo, Mungu anakupenda. Kuna wimbo ambao nimeimba unasema haujafika mwisho, na kwa sababu uhai ungali hai, haujafika mwisho, na magumu hayampati mwenye amekufa, lakini kwa sababu wewe uko hai ndio maana unapata magumu fulani, unayapitia.
unayapitia.
So yakubali na uyachukulie positively, kwa sababu unajua wakati ambapo unapitia magumu alafu uanze kuona hey, mimi nimefika mwisho. Ukiona giza, ambia Mungu, wewe ndiwe mwanga wangu, wewe ndiwe kimbilio langu, wewe ndiwe tegemeo langu. Na kama Benson umeweza kusikiza nyimbo zangu mbili tatu, nyimbo ambazo nimeimba ni za kutia watu moyo, waliovunjika moyo wajue ya kwamba Yesu yupo, waliovunjika moyo wapate kujua kwamba kuna maisha ya alafu, wapate kujua kama wako ndani ya Kristo, haya ni mapito na yatapita. Mungu yupo na Mungu atawasimamisha.
Wow.
Naam.
Rosa, nyimbo zako utazipata wapi? Ukihitajika katika huduma unapatikana au uko na masharti ya kwako?
Nitaanza na kusema ya kwamba nikihitajika katika huduma nipo tayari kabisa, kwa sababu nimejitolea kumtumikia Kristo kupitia kwa uimbaji, hii huduma ya uimbaji, na niko tayari kabisa. Unaweza nipata pale, ukitaka nyimbo zangu unaweza zipata pale YouTube.
Hebu waambie jina.
YouTube unaenda una search Rosa Loko, Rosa Loko, utapata nyimbo zangu pale. Pia ukitaka kunifikia kupitia kwa simu, nitaweza kukupa nambari yangu ya simu. Na sasa Kiswahili kitanichanga, mtaniruhusu niseme 0729 0729 789 814. Nitarudia 0729 789 814. Ukipiga ile simu utanipata pale na tutaweza kuwasiliana na kujadiliana mengi.
Wow, muda umetupa kisogo. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ningependa kusema kushukuru Mungu kwa fursa ambayo amenipa kufika hapa katika studio hizi za Biblia Husema. Nimeshukuru sana pia kwako Benson, na nasema Mungu akubariki na akuzidishie. Na ningependa pia kusalimu ambao wote wamenituma na salamu, msichana wangu Grace, Karo akiwa Mombasa, Pastor Masi, Mam, my husband Richard na wote kwa ujumla, sitawafikia nyinyi wote.
Amen.
Ningependa kuwasalimu na kuambia Mungu anawapenda na ninawapenda pia. Mungu awazidishie baraka na neema zake.
Amen.
Amen.
Asante sana Rosa.
Asante pia nashukuru.
Amina. Msikilizaji, nimekuwa na Rosa Loko. Amekwambia pale kwenye YouTube utampata pia. Hajakumbuka kusema msubscribe. Enda usubscribe kwenye YouTube channel ya kwake Rosa Loko kwenye YouTube channel Rosa Loko. Ukitafuta utapata nyimbo zake pale na itakuwa ya baraka zaidi. Msikilizaji, niruhusu nikomee pale.